Mimi naomba wahusika, kwa sababu hizi nyumba za maendeleo, tunasema nyumba za maendeleo lazima hali hii, hali ni mbaya sana jumba namba 2.
Habari yako mtazamaji wa Asam Online TV popote pale ulipo. Leo nipo katika mkoa wa Mjini Magharibi na nimeweza kutembelea katika majumba ya Michenzani, na hapa nipo katika jumba namba 2, na huu ndio muonekano wa jumba namba 2 hapa chini. Tutawasikia wananchi wanaoishi katika sehemu hii wanazungumziaje hali hii. Nikusihi tu uwe nami mwanzo hadi mwisho. Jina langu Imad Abed, nyuma ya kamera nipo na Jabir.
Hali unayoiona hii sasa hivi tuna miezi mitatu hapa, karo za maji hizi, maji machafu ya mavi ya nini hapa, wakati mwingine yamejaa. Leo haijambo kidogo imepungua, lakini tuna miezi mitatu hapa, Ramadhani yote maji machafu. Tushapiga simu nini halmashauri ya mji hapa, lakini wanakuja wananyonya alafu wanaondoka, hawa kwangui kufanya yale yote yakawe nini. Imekuwa sehemu yote hizi, watu wengine wanataka wahame sasa kwa hali mnayoiona hii hapa. Sasa wao wanakuja wananyonya alafu wanaondoka, sio kama wanakuja wana unajua kuna mipira ile wanatia kwenye nini ile njia zile, wao wanakuja wananyonya basi. Lakini hapa tuna miezi mitatu sasa hivi, hali yenyewe mnaiona ndo hii, maji ya karo hasa . Na leo kidogo ndo imepungua kwa sababu jua limetoka tu. Lakini tuna miezi mitatu hapa, hali yenyewe ndo hii. Sasa wewe umeona hali hii utakuwa mzima eh? Lazima maradhi watoto hapa, watoto wadogo, wazee, watu wazima. Siku nyingine hapa ukipita lazima uyakanyage hayo, labda upite kwa chombo, lakini hali ni mbaya sana jumba namba 2. Mimi naomba wahusika, kwa sababu hizi nyumba za maendeleo, tunasema nyumba za maendeleo lazima hali hii, hali ni mbaya sana jumba namba 2. Naomba wafanye waache mambo yote waje, kwa sababu ni maji machafu, sio kama nini, haya ni maradhi. Na waomba wahusika kama baraza la mji au wilaya, lakini hali ambayo tunaishi hapa ni hali mbaya sana.
Mimi naitwa Samir Ali, katika waanzilishi wa jumba hili hapa, watu wa mwanzo kupewa jumba ndo sisi hapa. Kwa hiyo matatizo hapa yote tunajua. Moja hili ndo hili tunaenda nalo mambo ya makaro. Haya makaro kila siku ndo tunayo hapa. Yanakuja kuchukuliwa siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, hayo hayo. Ndo mchezo wetu huu huu. Sasa hivi imekuwa hali ndo ngumu zaidi. Tunaambiwa mabomba yamenyuka, mengine kule yameziba. Sasa si hatujui, si hayo, hayo wanajua wao wenyewe. Waje watengenezee au watuite tuambie tatizo kidogo vipi, tufanye vipi, lakini hawatupitii. Sasa sisi tutajua vipi? Sisi tuna watoto hapa chuoni hapa. Wamepewa ruhusa, hamna kuja chuoni. Na hamna mtu atampa mtoto wake ruhusa aje kusoma chuoni hapa wakati kumejaa uza kama hivi. Tatizo kubwa tunashindwa viongozi wetu, madiwani, nani, kuja kuonana na wananchi wao, kuzungumza. Ndani mmoja kati ya kutatua matatizo, kuzungumza na wananchi wao, kujua tatizo gani tufanye, vipi tufanye. Ndio tunafika watu wengine madiwani hawajui, wawakilishi hawajui, wanaona labda kwa individual ule ni mwakilishi wetu basi. Hilo ndio tatizo letu kubwa, na ili karo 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 limetufika hapa sasa hivi.
Naitwa Mariam Nasib Salum, mkazi wa Michenzani, block namba 2. Hali hii miaka mingi tu, uchafu, tafrani, watoto hawana pa kucheza, maji, vurugu, mtihani tu. Na manispaa wanaona, kwa sababu hii ndo mbele, ndo uso wa jumba hili. Ni maji mengi, wadudu, maradhi, alafu mnatoa vyandarua, vyandarua unajifunika na havina msaada wowote, kwa sababu ndo mambo haya tunatengeneza wenyewe. Na waje watengeneze makaro haya. Ndo hali kama hiyo. Makaro ndo machafu haya yanaziba.
Ndo haji kufukuliwa, akifukuliwa ndo hali itakuwa nzuri. Ndo tatizo liondoke hapa. Hebu angalieni wenyewe, yaani kuchafu, kumejaa ukungu, na ndo njia kubwa hii inopita magari, mabodaboda, watoto kucheza. Tatizo waje kutuzibulia, hali iwepo. Wenye pesa zao ndo umeona wanatia floor. Haya, waliokuwa hana pesa ndo hali hii, ndo mtu yuko mbele nyumba, mbele ya nyumba yake, yani ndo tatizo ndo hili.
Jina langu naitwa Nadir Said na ni mkazi wa hapa jumba namba 2, ni floor ya chini kabisa hapa nakaa. Kusema kweli mazingira hapa si mazuri hasa kwa sisi binadamu, especially watoto wetu jioni wanataka kucheza chini, lakini mazingira hayaridhishi sana, yani ni sehemu ambayo haina usalama kwa watoto. Sisi watu wazima tutakwepa, tutapita huku ili mradi tupate kupita, lakini watoto wetu watashindwa kucheza, kuweza kujicontrol kwa mazingira kama haya yanaonekana ambayo hayaridhishi yani. Hapa sisi tulijitolea wenyewe kwa sababu unajua serikali ina majukumu mengi. Kwa hiyo kila kitu ukisema serikali ifanye, serikali ifanye, wakati sisi wenyewe tunao uwezo wa kufanya. Mimi nahisi mambo kama haya ya makazi ambayo tunaishi wenyewe tu, sio lazima kuihusisha serikali mambo kama haya. Sisi wenyewe tuna uwezo wa kukaa, bwana, kuna 1 2 3 katika maeneo yetu hayaridhishi, tufanyeni mchango, turekebisheni. Ila kama hapa ninapokaa mimi tumerekebisha sisi wenyewe bila aina mchango wa mtu yoyote. Kwa hiyo na shauri na wenzangu pia kama wataweza kuchangishana tukaboresha haya mazingira, na mimi itatusaidia sote kwa pamoja, ni sio mtu peke yake, ni sote itatusaidia mazingira haya. Mazingira haya ni muda mrefu. Actually mimi nimehamia hivi karibuni, lakini baada ya kuja hapa kuona haya mazingira hayaniridhishi, na especially kwa watoto wangu, na ndio maana nikaamua kutengeneza hapa kwa sababu najua watoto ndio watakao kuwa wanacheza. Lakini laiti kama ningekuwa na uwezo ningeweza kutengeneza pote, lakini sikuwa na uwezo, nimetengeneza hichi kipande unachokiona. Kwa hilo hapana, sijawahi kupata taarifa hizo wala sijawahi kusikia kitu chochote kuhusu hilo swala, labda kwenda kwa sheha ama vipi, hiyo hapana. Wito wangu kwa serikali ni kuja kuturekebishia, lakini pia si serikali tu, hata sisi wenyewe wananchi ndo tunaoishi. Yani ni bora na sisi wenyewe kujumuika, sio serikali tu, kwa sababu kila kitu kitupia serikali inakuwa mambo ni mengi, serikali ina mengi, lakini sisi wenyewe wananchi kama tutakaa tutachangishana, naamini hili jambo linawezekana, kwa sababu hakuna gharama kubwa yani ya kutengeneza mpaka tena tukafikia serikali ije tusaidie. Kwa hiyo nadhani kama tutachangishana hata shilingi 10,000 10, 15 mpaka 20, naamini tuna uwezo wa kutengeneza kama tulivyotengeneza sisi hapa.
Na ni kweli kwamba kuna changamoto iliyokuwepo jumba namba 2 hapa maeneo ya Michenzani kwamba kuna karo zimefoka na ukipita pale utaona mazingira sio rafiki. Kwanza nataka ifahamike ya kwamba majumba ya Michenzani yote yale yapo chini ya shirika la nyumba. Kwa hiyo kilichokuwepo kwa sasa hivi ni kwamba mji wetu umekuwa na makazi ya watu yameongezeka, na kinachoonekana kwa sasa hivi ni kwamba zile chemba za maji machafu zilizokuwepo ndani ya jumba la Michenzani ama majumba yote ya Michenzani kwamba zimeshazidiwa nguvu, haziko vizuri kwa sababu ya ongezeko la watu. Kwa hiyo sisi Baraza la Manispaa tuna wajibu wa kuhakikisha mji wetu unakuwa safi, lakini kabla ya kuhakikisha mji wetu unakuwa safi, taasisi za serikali zinatakiwa zishirikiane ili kuhakikisha mji unakuwa safi, kwa sababu suala la kuweka mji safi halipo kwa manispaa peke yake, isipokuwa ni watu wote kushirikiana kwa pamoja. Nieleze kitu kimoja kwamba shirika la nyumba ndio wenye wajibu wa kuhakikisha na wanazisimamia zile chemba zote za manispaa za nyumba za Michenzani zinakuwa safi. Kwa hiyo wana wajibu wa kuhakikisha yale machemba kama yanataka kufanyiwa mabadiliko, yanataka kufanyiwa maboresho, sawa. Hiyo ni kwa upande wa shirika la nyumba. Lakini inapotokea tatizo la karo kufoka, sawa, ama maji kuzagaa ovyo mitaani, taasisi mbili za serikali baina ya shirika la nyumba na baraza la manispaa ya mjini, sisi tupokee taarifa kutoka shirika la nyumba kwamba kuna maji machafu yamekithiri Kwa sababu zile ni chemba za watu binafsi. Kwa hiyo kwa vile ni chemba za watu binafsi, watu wanatakiwa kwanza wazibue wao wenyewe, lakini kupitia zile chemba kuu za serikali, baraza la manispaa ndio tuna wajibu wa kuzibua na maji yakenda katika sehemu zake, kwa sababu hapa tuna wataalamu wetu na tuna mainjinia wetu wanaoshughulika na kazi hizo za kuzibua makaro. Kwa hiyo suala lilokuwepo pale ni kwamba kwanza panahitajika kufanyiwa maboresho na marekebisho ya zile chemba zote, na hilo sio jukumu letu sisi kama baraza la manispaa, kwa sababu zile chemba ni za zamani na zishachoka. Kwa hiyo hapo shirika la nyumba kwa upande wao wana wajibu wa kubadilisha kwanza zile chemba. Zikishakubadilishwa, na ni process refu na ni gharama ya muda mrefu, kwa sababu sio jambo la mara moja tu kama ambavyo inavyofikiriwa, kwa sababu zile nyumba zina machemba yameanza tokea juu mpaka chini. Kwa hiyo sio jambo la mara moja. Kwa hiyo hapo mpaka serikali ikae itafakari namna gani itaweza kuziboresha na kuyabadilisha yale machemba. Kwa hiyo hapo sijajua kwa upande wao shirika la nyumba kuna tatizo gani mpaka inafikia hatua kama hiyo ambayo inaonekana. Sisi baraza la manispaa tuna wajibu wa kuhakikisha chemba imefoka. Tumepokea agizo kutoka kwa wenzetu shirika la nyumba, tunakwenda kulitatua kwa pamoja. Kwa hiyo kinachoonekana hapo, taarifa zipo, hata mkurugenzi wetu anafahamu hilo suala, na tumekwenda sisi tukakagua na tukaona, na tatizo tuliloliona ni hilo. Kwa hiyo hapa baina ya uongozi wa baraza la manispaa ya mjini na shirika la nyumba ndio ambao wanataka kukaa kuweza kulijadili hili suala na sio kurushiana mpira kama ambavyo jamii inavyofahamu. Ama jambo la pili ambalo ninalotaka kulizungumza, jamii yetu huko nje inafahamu kwamba manispaa ndio kama hatushughulika na ile suala. Jamii ielewe kwamba manispaa tuna wajibu wa kuhakikisha tunausimamia mji wetu, na jambo hilo tunalifanya kwa kadiri ya uwezo wetu ama kwa kadiri ya hali inavyoruhusu. Ila huko huko nje utakuta watu wanachokifanya ni kwamba mtu anataka anakwenda kutia ndani ya chemba, ama kipindi cha mvua hichi kilichopita, mtu anaona ndo nafasi ya kumwaga taka zake katika michirizi ya maji machafu. Hafahamu kwamba ndani ya ile mitaro kuna vyuma ambavyo vimezuiwa ama vimewekwa kwa ajili ya kuzuia yale mataka yasende kuharibu miundombinu huko mbele. Kwa hiyo kinachopelekea yale mataka yanakwama na maji yanarudi tena mitaani. Kwa hiyo sisi kama baraza la manispaa mjini, huwa serikali inatengeneza miundombinu kwa gharama kubwa, lakini wananchi ndio ambao wanaopelekea kuiharibu ile miundombinu. Kuna wengine wanakwenda machuma na wanang'oa, wanaiba, wanaenda kuuza kwa malkachara. Kwa hiyo jamii ielewe kwamba manispaa, licha ya kwamba tuna jukumu la kusafisha mji na kusimamia mji, lakini mashirikiano yanatoka kwa jamii yenyewe. Kwa hiyo tuwe na mabadiliko na tuende kwa mabadiliko, na hasa tukiangalia saizi kwamba serikali ya awamu ya 8 ni serikali ya mabadiliko chini ya uongozi wa Dr. Hussein Ali Mwinyi. Kwa hiyo tupo katika hatua ya mabadiliko na tunaona miundombinu inaimarishwa na kuboreshwa kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo jamii tusiharibu na tuondoe ile dhana kwamba baraza la manispaa ndio wenye jukumu la kusafisha mji peke yake. Watu wasifahamu, wasione kwamba pale Michenzani hapaonekani. Pale ni kitovu cha mji na serikali inaona, lakini ipo katika kuhakikisha ya kwamba inaondoa ile changamoto na kadhia ile haitojirudia. Lini, muda gani? Hapa ndo pana nahisi patakaliwa kikao baina ya manispaa ya mjini na shirika la nyumba ili kuiondoa ile kadhia ambayo iliyokuwepo. Ama kuna ziara nyingine ambayo tuliokwenda kuifanya katika hayo hayo maeneo ya Michenzani. Ukiangalia jumba namba 2, jumba namba 1, jumba namba 5, kwa pale pale mpaka kuelekea Madema kule, unakuta kuna baadhi ya watu wengine chemba zao ukizifungua, tushatoa pampers mule, tushatoa taka, kushatolewa kila ya aina ya uchafu. Kwa hiyo hii inakuwa ni athari inarudi pale pale kwa jamii. Kwa hiyo mimi niombe jamii tuachane na masuala haya ya kutia taka katika chemba, na kipindi cha mvua watu wasitumie kama ni fursa ya kutupa mataka yao ndani ya mitaro. Athari inapojitokeza Inakuwa inarudi ndani ya jamii na serikali inapata gharama kubwa kuweza kuboresha ama kuimarisha ile miundombinu, hali ya kuwa mwanzo tayari imeshatengenezwa, na tunaona saizi nchi inavyotengenezwa, mabarabara na mambo mengine, mahospitali. Sasa mtu ukienda kuharibu unakuwa unarudisha nyuma jitihada za serikali. Kwa hiyo kwetu sisi manispaa tunaiona ile kadhia, lakini kilichokuwepo kwamba ile miundombinu iliyokuwepo ndani ya baraza, ndani ya nyumba za maendeleo za Michenzani zinahitaji kufanyiwa renovation, ukarabati wa hali ya juu, hasa katika chemba, na sio pale tu, na sehemu nyingine nyingi.